Zaidi ya watahiniwa milioni 1.3 wa gredi ya sita wameanza mtihani wao wa KPSEA leo katika vituo zaidi ya 32,000 kote nchini. Kama anavyotujuza mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ni kuwa maafisa wa polisi hawatakuwepo kwenye vituo vya kufanyia mtihani huo ambao utakamilika Novemba mosi.
Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema matayarisho ya mtihani wa KPSEA yamekamilika na wanafunzi wameandaliwa vikamilifu kushiriki zoezi hilo bila wasiwasi yeyote nchini. Katibu huyo amesema polisi hawataruhusiwa kwenye vituo vya mtihani.
Because it's just monitoring learner progress. You want to see how is the learner getting the competencies and skills and values that we envisage them to get at that age.
Amezungumza leo asubuhi wakati wa ufunguzi wa bohari la mtihani eneo la Westland hapa Nairobi. Katika kaunti ya Pokoti Magharibi, zaidi ya watahiniwa 20,000 watarajiwa kufanya mtihani huo, huku zaidi ya vituo 600 vikiidhinishwa kuendesha zoezi hilo.
Kile ambacho ningetaka kuambia walimu ni kwamba mambo ya integrity ni very very important, na this year tunatarajia kwamba hakutakuwa na tatizo lolote.
Kule Nandi, KNEC imetakiwa kulegeza msimamo unaotaka wanafunzi 30 pekee kufanya mtihani huo katika kila kituo, licha ya kuwa na idadi ya juu ya wanafunzi Nandi.
KNEC wanasema kwa saa hizi wanafunzi ambao wanatakana kufanya mtihani kwa senta iwe 30. Sasa ile swali nauliza, wazazi watatoa, walimu watatoa wapi watoto? Na wazazi kwa saa hizi unajua kila family wanasema watoto wawili na itosha.
Kule Kirinyaga, mkuu wa elimu Lucy Gategi amewahakikishia usalama wa wanafunzi wakati wa mtihani huo.
Our candidates are ready, our center managers are ready, and the teachers are also ready. And we do not have any cheating. This is an assessment, so we want to see how much the learner has achieved.
Nayo kaunti ya Laikipia haijaachwa nyuma, zaidi ya wanafunzi 11,000 wakitayarishwa kwa zoezi hilo la siku tatu.
And we wish all the candidates from Laikipia East and the whole county, Laikipia County, as they start the exams, and also Kenyan at large.
Wakuu wasimamizi wa vituo mbalimbali Embu wamehimizwa kudumisha nidhamu wakati wa zoezi hilo, huku zaidi ya watahiniwa 160,000 wakitarajiwa kushiriki mtihani huo eneo nzima la mashariki mwa Kenya.
We are having KPSEA in about 5,653 centers and a total candidature of 164,766 candidates are going to sit for the assessment.
Kule Siaya, shughuli ni hiyo hiyo, wanafunzi wakihimizwa kutoshiriki udanganyifu wa aina yoyote kwenye mtihani huo.
KPSEA will not have security officers in the centers. Will only have them escorting the center managers from the container to their centers.
Geoffrey Nyongesa, NTV.